Hi my people, I hope wote mko poa na mimi pia niko poa. Namshukuru Mungu, nawapenda na wajali na wathamini. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmekuwa supporting kubwa kwangu. Kila ninapoweka video mnakuwa mnaangalia, mna comment, mnauliza maswali na kuniambia vitu mbalimbali hapo. Kwa wale ambao hawafahamu kwa sasa niko wapi, niko Tanzania, niko Afrika na natangaza kwa yoyote ambaye anaangalia video alafu anabaki nayo yeye mwenyewe, hamwambii mtu mwingine kuna kitu gani kinaendelea. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Share kwa mtu mwingine video ili aweze kuelewa naongelea nini. Hapa tumekuwa tukijifunza vitu mbalimbali kuhusu kazi, watu wanapata vipi kazi, wanaishi vipi, wanajifunza vitu gani. Yani kumekuwa kuna zile changamoto ambazo tunasikia watu wanasema watu wanapigwa, wanaonewa, hawalipwi mshahara, hawafanyi mambo yamekuwa ni mengi. Sasa basi, ukiwa kwenye channel hii vitu vingi utaviona hapa. Utaprove vile vitu ambavyo wanasema watu wanapigwa, hawapewi mishahara, hawafanyi nini. Ukiniuliza mimi na ukinifollow mimi kwenye video zangu utajifunza vitu vingi sana. Watu wanapata kazi, watu wanalipwa mshahara, haijalishi ule mshahara kama ni mdogo. Hii ndio watu wengi wamekuwa mkicomment hapo chini wanasema, unajua dada, mshahara ni mdogo. Hapana, mshahara si mdogo. Mshahara ambao wanalipwa wafanyakazi ambao wanaenda nchi za ughaibuni haufanani hata siku moja kwa mshahara ambao mtu analipwa Tanzania wa kazi za kawaida noma ambazo hizi watu wanazipata na wanafanya. Kwa hiyo naomba muwe mna shukrani pia na muwe mnashukuru kwa kile kitu ambacho nakifanya hapa kwa ajili yenu. Na kwa wale wote ambao upo kazini, umepata kazi kupitia kwenye mikono yangu au kwenye channel yangu, share na kwa mtu mwingine aweze kupata faida na yeye pia. Mwambie ukimfollow huyu dada utapata kazi. Vipi utamfollow? Comment hapo chini nikuelekeze napatikana vipi, napatikana wapi, nini kinatakiwa mpaka upate kazi. Usisikilize wale ambao wakikaa kazi yao ni kutoa lawama. Unajua ukienda huko huku naye kuna mambo yanakuwa ni mengi sana. Lakini nawaambieni, tunaomba ajitokeze mtu mmoja tu atuambie ambaye amepata mafanikio. Comment tu hapo chini, waambie watu wengine waweze kuelewa, watie moyo. Ukiwatia moyo watu wengine, nao wanachukua ile action ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo usisite kunitafuta. Hata kwa wale ambao wanachelewa kujibu message zenu, mtanisamee jamani, kutokana na mambo ya kifamilia na maisha hapa na pale. Nimekuwa sasa hivi nachelewa sana kwanza kuweka video na kujibu message zenu pia. Hata kwa wale ambao mpo kazini, unaniuliza swali lolote kwa dada na moja mbili tatu nachelewa kujibu, nisamee pia kwa hilo. Nachelewa kukujibu kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, ila nipo na nyinyi. Namba yangu, mtu yote ambaye ana namba yangu ya simu iko hewani muda wote, na kwa ambao hawajui namba yangu ya simu siwezi kuiweka hapa kwa sababu watu wataitumia kwa vitu mbalimbali, aidha kuwadanganya watu. Tumeona watu wengine wanatolewa visa fake, wanachukuliwa pesa, wanadanganya, mambo ni mengi. Kwenye upande wangu sijawahi kumchukulia mtu pesa yake, sijawahi kumwambia mtu alipe gharama kadhaa labda ili apate kazi. Mambo hayo kwangu hayapo. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atatumia jina langu vibaya, atatumia labda kupitia video zangu akasema ukienda sehemu fulani utapata kazi, lipa hivi na hivi, sio mimi. Ufuatilie ninachokisema hapa na ujue jinsi utakavyonipata na utapata vipi kazi bure kabisa bila gharama. Kukiwa kuna gharama imejitokeza na kushirikisha ambayo inakuwa ni kweli, sio kitu labda nimekitengeneza mimi au kwa faida yangu, hapana. Kwa nini nimesema hivi? Ni kwa sababu kuna opportunity nyingi zinatolewa bure. Yule boss anayekuhitaji anagharamia mwenyewe, labda itokezee kuna kitu cha emergency ambayo boss hajaweza kukikamilisha, nitakwambia hichi ukamilisha. Lakini hivyo kwa vingi wanafanya wenyewe, wewe unapata kazi bure kabisa. Ni muhimu unakuwa na passport yako na uko salama kwenye vipimo, namaanisha medical check. Jamani, asikudanganye mtu kuwa ukiwa umetoka Afrika au Tanzania umepimwa uko salama, huna ugonjwa, unapoenda kule eti hakuna ugonjwa, kwa hiyo ukafanya mambo yako mengine. Kwa watu wazima hapa mmenielewa, usijidanganye, nako kuna maradhi pia. Kwa hiyo lazima ufahamu, kwa mtu yeyote mwenye changamoto, pressure nini, anakuwa hawezi kuingia. HIV, ugonjwa wa ini, kisukari na nini, maradhi kama hayo mtu hawezi kuingia. Kwa hiyo kama una changamoto kama hizo, I'm so sorry, huwezi kupata nafasi. Lakini kwa mtu mwingine ambaye uko sawa, unataka kabisa ukapate kazi, jipime vizuri, uwe na uhakika wa afya yako, alafu baada ya hapo ukinitafuta mimi nakufanyia mpango wa kazi, tutaenda kukaa vizuri kwa amani kabisa. Kuhusu mshahara inategemeana. Mshahara ni siri ya mtu, siwezi kutangaza hapa unapata kiasi hichi na nini, hapana. Mtu akipata kazi ni mapatano ya kwake yeye na bosi. Nani anasimamia? Ni mimi nasimamia kuna ile nafasi kukusimamia haki zako za msingi uweze kupata mshahara ambao utakidhi na kwenye mahitaji yako ya ile kazi na usalama wako mbalimbali na vitu vyako vya matumizi. Kwa hiyo mshahara siwezi kuweka hapa.
Watu wengi wamekuwa wakiongea, unajua huko watu wanalipa kiasi hicho, watu wanalipa, tunaelewa kiwango chake kinaanzia hivi mpaka hivi, lakini siwezi kusema hapa. Mshahara ni siri yake mtu na bosi wake. Asanteni sana, nawapenda na wajali na wathamini. Usisahau kusubscribe, ndio kitu cha muhimu sana, na kufollow kwa mtu mwingine pia, mtumie video, mwambie unataka kazi, unataka kujua watu wanaishi vipi ughaibuni, fuatilia huyu dada, utajifunza vitu vingi. Asanteni sana.